Kwanza nyie kama wadhamini, nataka niwahakikishieni timu ya Pamba haishuki daraja. Haiwezekani na haitatokea. Kwa hiyo mpaka sasa timu zilizoshuka daraja direct ni Kagera Sugar na Ken Gold. Sisi tumo na next season tutakuwemo, na tungetamani tufanye kazi kwa karibu na NIC. Sisi kama jiji tunawapeni project in return pia, hiyo ni kama vile inaitwa corporate social responsibility, yani nyinyi mnaturudishia kama corporate social responsibility kwa kuidhamini timu yetu, na tumekubaliana na mkurugenzi akae na mkurugenzi wa NIC Mheshimiwa Kaimu Mkenge ili kutengeneza project zote za jiji, insurer aendelee kuwa NIC, lakini in return na yeye atuinsure kwamba ataendelea kuidhamini timu yetu, ili tunafanya hii inaitwa mutual benefit. Kwa hiyo nafikiri mwanasheria anafahamu, huwa anafuatilia sana mkataba ukichelewa, napiga simu mpaka kwa mwanasheria, kwa nini mkataba umechelewa? Lazima tuheshimu contract. Mimi ni mtu nayefuatilia sana. Kwa hiyo taasisi hii ni taasisi yetu, tutaendelea kushirikiana na nyie kikamilifu kabisa. Kunapokuwa na changamoto yote, tutakaa chini kujadili ili mradi tuweze kusonga mbele. Kwa hiyo simply niwapongezeni bodi, niwakaribisheni hapa na niwashukuruni kwa kukubali, kwa sababu bila nyie kukubali tusingeweza kufanya biashara. Lakini sisi ni major stakeholders wenu, tuna miradi mingi na I wish pia kikao hiki mlichokifanya na mimi pia na mkurugenzi wa jiji mfanye naye, hata kumsalimia kupei katasi kwake, kwa sababu ye ni client wenu mkubwa na atawapeni pia miradi ya mwakani ambayo tunategemea, ili na nyinyi muanze kudig in, mnawezaje kuchip in mwakani katika hiyo miradi ambayo inaelekea kukamilika. Lakini tunayo miradi mingine hapa ambayo inafanywa na Wachina ya miradi ile inayoitwa ya World Bank. Kwa hiyo ni vizuri pia mkaifuatilia na yenyewe ni miradi ya serikali, ni mikubwa, lakini hao wajenzi hao contractors wanaendelea nayo ili muingie kwenye biashara nao. Asanteni sana.
Zungumzie tu upande mmoja wa ushirikiano wetu kati ya NIC na Pamba Jiji. Nikiri tu hapa mwenyekiti kwamba ni moja kati ya udhamini ambao umetupa, ukiachana na faida ya visibility kwa maana ya muonekano na brand ya NIC kwenda sokoni, lakini kwenye mapato tumeweza kutengeneza faida kwa zaidi ya karibia 300% ya kile ambacho tumekiinvest kwenye timu ya Pamba. Kwa hiyo ni udhamini ambao umekuwa na tija kubwa kwa NIC, na kwa haya ambayo umeyazungumza leo, maana yake ni kwamba udhamini wa NIC kama utaendelea, naamini baadaye, kwa sababu najua kuna baadhi ya itifaki lazima zifanyike, naamini kwamba tija itakuwa kubwa zaidi kuliko ambavyo imekuwa mwaka. Mwaka huu imekuwa kubwa kwa zaidi ya 280% na kitu kuelekea 300%, lakini naamini tukiendelea tutaweza kutengeneza tija zaidi kuliko ambayo tumeitengeneza kwenye mwaka huu wa msimu wa mpira wa miguu Tanzania. Kwa ahadi ya mkuu wa mkoa kwamba Pamba haitashuka, na mimi naamini haitashuka, naamini tutaweza kutengeneza faida kubwa zaidi kwa maana ya, kwa sababu hizi zote ni taasisi za serikali almost, kwa sababu Pamba inamilikiwa na jiji la Mwanza. Kwa hiyo nipongeze na nishukuru kwa ushirikiano wako binafsi, kwa sababu hizi biashara nyingi tumezipata kwa sababu ya msukumo wako mwenyewe binafsi, kwa maana kwamba umekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kila ambacho tumekigusa wewe ulishatangulia, kwa sisi tumekipata kirahisi sana. Kwa hiyo nishukuru kwa niaba ya NIC, lakini kwa niaba ya board kama ambavyo mwenyekiti wa board amesema, lakini na mkurugenzi mtendaji Kaimu Mkeyenge naye ametuma shukrani zake za dhati na salamu zake nyingi sana kwako binafsi na jiji la Mwanza kwa ujumla. Asante sana.